Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia Freeman Mbowe ang'aka asema chama bila mnyukano ni chama mfu, akili kuwepo nyakati watekeleza atuliza upepo. Habari huko ukurasa wa 4. Ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Freeman Mbowe mwenyekiti mkuu huyo akitoa tamko kuwa chama bila mnyukano ni chama mfu. Wamiliki gorofa Kariakoo wayeyuka, polisi yatoa neno, mwenyekiti Kariakoo ashikwa kigugumizi. Samia atarajiwa kufanya uamuzi wa kusiwa akipokea taarifa. Habari iko ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan ashangiliwa mkutano G20. Habari iko ukurasa wa 3. Walimu wa kuwanaswa rushwa ni wa shule za Diamond na Olympio za Dar es Salaam wadaiwa kutaka kumuhonga mkurugenzi Ilala. Habari iko ukurasa wa 3. Majira katika michezo na burudani wanatuambia asante Mungu, Tanzania yafuzu tena AFCON 2025. Stars ya mshukuru Rais Samia kwa sapoti kubwa. Habari iko ukurasa wa 22. Samia Suluhu Hassan awazawadia Stars milioni 700. Habari iko ukurasa wa 4. Katika Majira ya michezo na burudani huko wanatuambia Manchester United kocha mpya anza kazi, habari yake iko ukurasa wa 22. Majira kurasa za mbele wanatuambia hivi ndivyo TASAF ilivyoshiriki kumalizia kilimo cha wananchi kata ya Bwawani Arusha, habari iko ukurasa wa 15. Kivumbi cha uchaguzi serikali za mitaa leo, habari iko ukurasa wa 4. Tanzania kunufaika na dola milioni 13 kutoka UNCDF, habari iko ukurasa wa 4. Wengine wawili waokolewa kwenye gorofa Kariakoo, habari iko ukurasa wa 5. Samia Suluhu Hassan hapa ushauri mataifa G20 Brazil, habari iko ukurasa wa 6. Sauti Mara kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Choncholo aipatia kila kata Tarime milioni 1 kuchangia kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 7. Rais Samia Suluhu Hassan aongeza saa 24 kuwaokoa waanga wa jengo lililoanguka Kariakoo, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Biteko kuwa mgeni rasmi uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi Mara kufanyika Nyamongo, habari iko ukurasa wa 5. Barrick yatoa tuzo ya kudhamini mkutano wa kimataifa wa madini, habari iko ukurasa wa 4. Wagombea 90 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema warejeshwa uchaguzi serikali za mitaa Tarime, habari uko ukurasa wa 4. Sauti ya Mara katika michezo na burudani, Rais Samia Suluhu Hassan aipongeza Taifa Stars kwa kutinga AFCON 2025. Taifa Tanzania kurasa za mbele wanatuambia kumekucha uchaguzi serikali za mitaa, habari yake kwa ukurasa wa 2. Tutaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini, Kassim Majaliwa, habari kwa ukurasa wa 2. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Morocco aipeleka Taifa Stars Morocco, habari kwa ukurasa wa 22. Morrison auijia juu uongozi wa soka Ghana, habari kwa ukurasa wa 18. Jamvi la habari Tanzania kurasa za mbele wanatuambia sekta ya madini ni nguzo muhimu katika uchumi wa nchi, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania anufaika na mradi wa mazingira, habari kwa ukurasa wa 3. Habari Leo gwiji la habari Tanzania kurasa za mbele wakituambia Taifa Stars yafuzu AFCON kwa mara ya 4, habari kwa ukurasa wa 4. Samia unguruma G20, habari kwa ukurasa wa 7. Chama cha Mapinduzi CCM ACT Wazalendo Chadema mgusa wa kampeni serikali za mitaa, habari yake iko ukurasa wa 3. Uchumi wazidi kuimarika, uzalishaji umeme juu, habari iko ukurasa wa 11.
Asema Mungu anaweza kutenda miujiza Kariakoo, wawili mbaloni kwa kukusanya michango. Habari kwa ukurasa wa pili. Habari Leo katika michezo na burudani wanatuambia Rafael Nadal ataka kustaafu kwa heshima. Habari kwa ukurasa wa 22. Simon Msuva ipeleka Stars AFCON huko Morocco. Habari yake iko ukurasa wa 22. Motsepe kukagua maandalizi ya AFCON 2027. Habari iko ukurasa wa 21. Mwananchi katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia vyama vinavyoingia kwenye kampeni kukiwa na malalamiko. Habari kwa ukurasa wa 4. Kibano wamiliki wa ardhi na nyumba. Habari kwa ukurasa wa pili. Msimamo chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa 4. Simon Msuva ipeleka Stars Morocco, habari kwa ukurasa wa 22. Na mambo 9 kuwasaidia walionusurika Kariakoo, habari kwa ukurasa wa 3. Ubomoaji holela Kariakoo unavyoathiri afya za watu, habari kwa ukurasa wa 5. Na The Guardian wenyewe wanatuambia katika michezo na burudani, Taifa Stars clinch AFCON Morocco 2025 Sport with Victor over Guinness News is on page 22. The Guardian kurasa za mbele wanatuambia Samia raises the needs for SDR shifting to AFDB uses the news is on page 4. Michezo katika Nipashe yenyewe wanatuambia Msuva ipeleka Stars ya AFCON 2025, habari kwa ukurasa wa 22. Lamovic anza kwa mkwala mzito Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21. Nipashe Mwanga wa Jamii wenyewe wanatuambia uchaguzi wa mitaa jino kwa jino, makada Chama cha Mapinduzi CCM upinzani watawanyika nchi nzima kusaka kula. Nape Lissu Zitto wapewa jukumu, habari yake iko ukurasa wa pili. Mbowe tofauti za kifikra ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni mtaji wa kisiasa, habari iko ukurasa wa 4. Daily News wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia calls for debt relief, the news is on page 2. Bravo our warriors for African fit, the news is on page 22. Extended rescue operation, the news is on page 4. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kwa hawa jamaa kitapigwa, habari yake iko ukurasa wa 21. Uhuru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kipenga cha Chama cha Mapinduzi CCM chapigwa, habari yake iko ukurasa wa 22. Rais Samia pongeza Taifa Stars awapa milioni 700, habari iko ukurasa wa 24. Rais Samia ahidi mazingira wezeshi sekta ya madini, habari iko ukurasa wa 4. Saa 24 zaongezwa uokoaji walioangukiwa na gorofa Kariakoo, habari kwa ukurasa wa 3. Uhuru wenyewe katika michezo na burudani, nchi yote imefurahi Tanzania yafuzu AFCON 2025 huko Morocco, habari yao iko ukurasa wa 22. Samia aipa tano Taifa Stars, habari iko ukurasa wa 21. Tanzania Leo katika michezo na burudani wanatuambia fulu shangwe Stars hiyo AFCON 2025 Morocco, habari yake iko ukurasa 22. Dar es Salaam Princess yaona mwezi ligi kuu, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania Leo kurasa za mbele wanatuambia mkutano wa COP 29 washusha neema Tanzania, habari iko ukurasa wa 3. Daktari aeleza muda wa chakula cha jioni, habari iko ukurasa wa 4. Sekta ya madini kuchangia 10% ya pato la taifa 2025. Samia aongeza saa 24 uokoaji Kariakoo, habari iko ukurasa wa 3. Viongozi G20 wakoshwa na hotuba Rais Samia, habari iko ukurasa wa 4. Phantom Muziki waitambulisha rasmi Emolado, habari yao iko ukurasa wa 22. Ni katika gazeti la Raia Mwema. Michezo na burudani, Stars yavuka kibabe AFCON, habari yake iko ukurasa wa 22. Kocha Nabi amfagilia kocha mpya Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22.
Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 20 mwezi wa 11 mwaka 2022, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.